Poa Bigi. Bigi.
Oya nani?
Maliki hapa mwanangu.
Ah.
Ah, inakuwaje mwanangu?
Poa vipi mzee?
Ah, fresh.
Mbona uko na furaha mwanangu?
Na flower no, na kipengele kimoja hapa.
Kipengele gani?
Cha kwanza hapo, nimeacha pisi imenyoka tano. Dakika 5 za faida mwanangu.
Ah, demu. Kwa hiyo sijakuelewa sasa nyoka baba nyoka.
Yaani ni lazima geto kama dakika 5 za faida mwanangu.
Ah, geto.
Eh.
Haina shida, wewe si mwanangu.
Au sio eh?
Yaani wewe mwanangu unanizingatia. Au sio?
Nakukubali mwanangu.
Kwa hiyo nikupishe sasa hivi.
Dakika 5 ndo mwanangu nijilambe hapa.
Haina noma. Ah, unaliki naye maliki.
Oa.
Unazindua tu basi poa.
Baridi mwanangu.
Hapo.
Mamtu, kama nilivyokuambia, hapa ni nyumbani, mazingira yangu ya nyumbani ndio yako hivi.
Mhm. Sio kubaya. Na yule aliotoka nani?
Yule aliotoka yule mtoto wa shangazi yangu ametoka kijijini, ameingia hapa. Na kwa mwanawe kama wiki mbili tatu hivi afu unajua sema shida.
Mm. Sema umejitahidi baby. Una kadress mwenyewe amazing. Ah, hongera.
Vipi? Sema nimekumisimisi.
Safi. Au hujanizidi.
Kweli.
Nimekumisi pia.
Sema.
Ah, Maliki.
Eh, vipi?
Ah, samahani. Ah, umesikia maana umezoea zile nguo?
Ndio.
Zile nguo ndugu yangu za watu. Ah, fanya mambo yako yote lakini zile nguo usiguse ndugu yangu. Zile nguo za watu.
Sawa.
Ah, shemeji, ah, kwema. Ah, jisikie huru hapa ndo nyumbani, changamka. Be free, be free wazungu wanasema.
Sawa.
Ah, poa.
Poa poa.
Ah, zingatia muda basi.
Hamna shida.
Ah, sawa.
Mzoee tu. Ndo alivyo yule mzee.
Okay.
Sasa bibi yangu siku hizi anazidi kuwa mzuri.
Kweli.
Sana.
Wewe kwani nafikiri nani?
Eh, yes.
Maliki.
Eh, Bigi.
Ah, samahani. Nilikuwa nasemaje? Fanya mambo yako yote ukimaliza. Ile perfume ndugu yangu usiguse. Ile perfume ya watu. Na changamoto moja, una changamoto moja. Yale masuala ya sitaki utumie. Sawa?
Nakuelewa Bigi, nakuelewa.
Mimi najua mambo yako. Ukimaliza kuoga taulo langu sitaki utumie.
Usijali Bigi, imeisha hiyo.
Taulo langu mimi sitaki utumie. Ah. Samahani shemeji. Ah, namsisitiza kwa sababu ni mkorofi huyu.
Sawa.
Taulo langu sitaki utumie.
Sawa Bigi. Vipi sasa mke mzee wangu? Mzee rafiki yangu ndo alivyo. Si unajua watu wa vijijini hawa ndo walivyo. Unaona mavazi yake haya.
Okay, haina shida.
Sawa.
Samahani. Ah, nilikuwa semaje? Nilikuwa nataka nikwambie kwamba hizi chaga usiuke.